Swala la riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Swala la kwamba napotea, sijui napoteaje. Unapotea afu una sign dili kila siku, basi itakuwa upotevu mzuri. Na katika hali hiyo ningeomba niendelee kupotea. Kama na sign dili alafu hao wanaosemwa wako juu hawapate hata dili ya kutangaza hata ubuyu, alafu nasema nipata dili anapotea, ni mambo ya kishabiki. Tunao wenyewe wanajua mimi siwezi kupotea na kupotezwa na binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu akiamua kupandisha na kupandisha, akiamua kushusha anakushusha. Na kwao niwaambie waendelee kufanya kazi bila kumwangalia Haji. Unajua shida kubwa tukimwangalia Haji, unataka kuwa kama Haji, unalazimisha kitu. Mimi siwezi kufanya kazi za kulazimisha kitu, na nadhani niliyofanya na naendelea kuyafanya, ukiacha ubishi wa kwenye uso na kwenye mdomo, labda utatamka moyoni, unajua kazi tulifanya ni ipi, na usione kwamba haya makampuni yanakuja tu. Hawa wanafanya research, hawa hawakurupuki, wanafanya tafiti. Hawawezi kukupa hela yao tu hivi hivi, wanafanya utafiti, wanajua nguvu yako, wanajua ushawishi wako. Katika hali ya kawaida wewe kila mwezi unapata dili ya kampuni mpya, alafu Mswahili mmoja anakaa anaandika anapotea, lazima kidogo akili yake imefyatuka huyo. Hapa kuna Watanzania mastaa wakubwa kweli kweli, hawawaoni hao. Sasa unadhani kwamba ni jambo jepesi? Unafanya kazi ya siku mbili siku tatu ushakuwa mkubwa tayari, unasema mimi nimekuwa mkubwa. Haya, sisi tunaombea, mimi naombea waendelee kufanya kazi na nawatakia kila la heri katika kazi zao. Ningetamani kuwa na kina Haji wengi zaidi. Watu wengi hawajui. Mimi natamani tuwe wengi, idara, sekta au tasnia hii ya usemaji nayo iwe ina watu wengi wazuri, lakini hata wakija hata wakifanya nini, bado tuheshimu watu ambao wamefanya mambo makubwa katika tasnia hii. Kwa hiyo mimi kwangu, labda nijibu swali hilo, nawatakia kila la heri na nawaombea wafanikiwe zaidi. Haipendezi kuwe na msemaji mmoja tu. Kwa hiyo ningependa watu wengi zaidi wawe wakubwa na wapate riski, wajitanue, waweze kuwa na lugha nzuri, waweze kuwa na ushawishi mzuri, wafanye kazi kwa bidii, na wakikubwa wasimwangalie Haji usoni. Ukimwangalia umefeli. Yaani kila unapofanya kazi usiniangalie mimi wala usinifikirie. Ukinifikiria mimi, ukitaka kwa ajili ya kushinda mimi, huwezi, kwa sababu mimi tayari nisha prove beyond reasonable doubt kile ambacho Mungu amenipa.
Okay, kwanza Haji tunakupongeza kwa kupata deal ambalo umeipata, ni mfano kama ambavyo umeweza kusema, lakini kuna jambo ambalo umezungumzia kuhusiana na wakati uko Yanga au wakati uko kwa sasa hivi uko Yanga umekuwa ukipata dili nyingi. Swali la msingi, wakati uko Simba kulikuwa na mikataba ambayo iliandikwa kwamba huwezi kufanya kazi na kampuni nyingine, au kulikuwa na chochote, kuna kifungu au ulikuwa unakatazwa na viongozi moja kwa moja kwamba usifanye dili na
Ngoja niseme hivi jamani, afadhali uniulize swali direct la Yanga kuliko swali hilo, kwa sababu litaondoa mantiki ya press yetu na litaharibu utamu wa press ya Movin leo. Tufanye yaliyopita yamepita, tusonge mbele. Now ni msemaji wa Young Africans, the biggest club. I'm proud of it, kwa sababu huku nilichoweza kusema jibu lake ni kwamba uhuru wa kufanya kazi ni mkubwa mno. Kama usipoutumia uhuru niliopewa na Yanga kufanya kazi, nitaharibu. Wamenipa uhuru mkubwa sana, wamenipa heshima kubwa sana. Labda hiyo ndo tofauti na uhuru. Sasa hivi mimi kukaa nyumbani kwangu nikasema na nikampigia tu CEO, kuna jambo moja mbili tatu, nadhani tufanye hiki na nataka kuongea na waandishi sasa hivi. Hakuna mkwamo, hakuna chochote. Na deal ya biashara movie, nampigia simu labda kiongozi wa Yanga CEO anaongea na wenzie, au naongea na GSM ambao kwao kwa sehemu kubwa ndio walionileta Yanga, bana na deal hivi. Tena kwa mfano kama hili la leo, Ghalib alikuwa anaona kama mnavyoona nyinyi, Jumanne nina jambo langu, aniulize muhusu yeye. Kama sitangazi duka, nikitangaza duka mgogoro.
Kama sitangazi sijui godoro, kama sitangazi bidhaa ambayo yeye anaifanya, ni mgogoro. Au nyinyi leo msikie naenda kwenye kampuni nyingine ya taxi mitandaoni, ni mgogoro wa kibiashara. Wao wanachoangalia maslahi yao Yanga, wanachoangalia haugusi biashara zao. Basi kwa nawashukuru, na kusema kweli hayo ya klabu nyingine niendelee kuwashukuru pale tulipofanya mema, basi tushukuriane, na pale tulipokoseana tusameheane, na pale ambapo mimi labda nilikosea, mimi mtu wa kusonga mbele always. Kama nilikosewa nishasonga mbele, naendelea maisha yangu Yanga. Haya mengine yanabaki utani tu, utaniana mitandaoni. Sina tatizo lolote na uongozi wao wala klabu yao, na ningewatakia kila la heri katika mambo yao, na mimi waniache nifanye kazi zangu. Wakitaka sasa kila wakati kuingiliana hadi afanye nini, it's not, yani haiwahusu sasa hivi. Mimi simewaacha, tubaki tutaniana kwa sababu ya jadi ya hizi clubs, lakini mimi sina tatizo na wao, na kama kuna jambo lolote basi inawezekana wao walikosea au mimi nimekosea, tuyaache, tuendeleze mpira wetu, tuendeleze Utanzania wetu na tuendeleze taifa hili kwa ujumla.
Nyongeza.
Movie ni daa tu au na
Aje nyongeza.
Na
Okay. Bugatti, kwanza nikupe hongera hapo kwa kusema
utaondoa ladha ya movie, lakini habari ya mke nadhani turudi au la mwisho.
kuwaheshimisha waandishi wa habari wakupiga makofi kwanza. Swali langu liko hivi kwanza kwenye swala la branding kwa labda wachezaji, na washauri nini wachezaji, mfano labda wa Young Africans ambao wana mashabiki wengi, lakini hatuoni kupata uambasada wa makampuni kama ilivyo kwa wachezaji wengi labda kule Europe. Unawashauri nini, wanakosea wapi?
Bahati mbaya ilitokea, ndio tulikuwa bahati mbaya nikahama kuja huko, lakini nilikuwa nishazungumza na wachezaji watano, licha kwamba mimi nina management yangu na mimi ni manager wa wachezaji hasa katika masuala ya kibiashara. Mimi sasa hivi nina experience kidogo ya kuzungumza na haya makampuni, ya kufanya nao negotiations za kimkataba. Na kwama katika jambo la kisheria ndo nitaenda kidogo kwa wanasheria, bwana, hii mkataba huu, maana mikataba inao ukiingia kichwa kichwa na kukwamisha hapo. Lakini katika eneo la mazungumzo, kufanya negotiations, namna gani ya kulipana nini nini, na uzoefu, kwa sababu nishafanya na makampuni mengi. Na kwa bahati mbaya kama nilivyosema, niliondoka, sikuwahi kumaliza ile deal. Na katika hali ya siasa za mpira za club zetu, ukifanya deal leo, mimi ni manager wa mchezaji wa Simba, huyo mchezaji nadhani ataachwa saa hiyo hiyo. Even kwetu, yani mtu wa Simba aje kwa, itakuwa ni vitu tofauti kidogo kwa siasa za Tanzania. Ila tulifanya kama mnakumbuka, kama miezi miwili nyuma, workshop moja nzuri kama retreat hivi na wachezaji kule Avic Town wa Yanga. Moja ya eneo ambalo nilikwenda kulizungumza mimi ni eneo hili la brand, kujibrand yourself, kujua nguvu yako, kujua thamani yako. Mimi naishi jirani, next building kutoka hapa, lakini kumuona Haji Manara itakuchukua muda kweli. Yani baada ya leo press, mimi na nyie hatuonani mpaka kuna tukio. Huwezi kuniona sijui kwenye mabaa, huwezi kuniona na zurura ovyo kwenye maklab, huwezi kuniona kwenye mataarabu, huwezi na ile brand yako wewe mwenyewe unatakiwa ujijue wapi unaenda, wapi, nini unavaa, unazungumza na kina nani, nani you see. Sasa baadhi yetu utakuta dakika mbili mchezaji kamaliza mechi, dakika tatu yuko wapi wapi ba. Unaonekana wa kawaida. Hata katika promotion hizi, samahani labda sieleweke vibaya. Yaani mimi leo siwezi kufanya promotion ya mechi ya klabu yangu nikaonekana kingugugo huko kwenye lori, haiwezekani, haiwezekani. Brand haitengenezwi hivyo. Haiwezekani. Jua lako, mvua lako, kaa tu kama hivi, waambie watu wanakuja tu hao watu. Ukiwaseti vizuri wanakuja tu hao. Mbona wamekuja siku zote bila kuhangaika nao, kupiga na you see. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu, hizi brand zinajengwa katika utulivu. Kweli nakwambia ni msicheke, yani huwezi kujenga brand ukataka kuwa fulani lakini wewe unaonekana nao dakika mbili unaimba nao, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nawaambia na nyinyi wanahabari, hawa wachezaji tutawatengeneza na tumeshaanza, na kwa kuanzia Na nitaongea na wenzangu hawa. Mmeshaanza kuona wachezaji wetu sasa wanakuwa influencers kwenye GSM. Wanafanya matangazo, mmeona Mayele, mmeona kina Feitoto, washaanza kuingia kwenye makampuni ya ulinzi. Na mimi kwa nafasi yangu nitazungumza na wakurugenzi hawa, tuanze kuwatumia wachezaji sasa kama influencers. Influencer unalipwa part time pale ambapo unatumika. Itaanza kuwapa hiyo nguvu ya kuanza sasa kutafuta makampuni mengine. Na I'm ready kwamba nimeshaanza kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Yanga kwamba nitakuwa manager wao katika eneo hili, kuwasaidia kwanza kujibrand, kuwasaidia kwanza kuweza kupata deal nje ya dakika 90, nje ya football, ili kupunguza makali ya umaskini. Na ni kwa wachezaji wote wale ambao, kwa sababu mimi na marafiki wachezaji wa club zote wengi sana, hata wengine wa club ruhusa, kwa sababu nje sisi tunakaa, mwisho wa siku mpira ukimalizika kuna maisha after football, si ndio? Mimi nadhani mimi nitakuwa msemaji wa Yanga milele. Nani kawaambia? Haiwezekani. Kuna wakati nitabidi niondoke, aje mwingine afanye kazi ile. Kama vile nilivyoondoka kule, inawezekana huku nikaondoka vizuri zaidi, kwa sababu ile heshima tu ambayo imepewa huku ni kubwa. Watu wa kuheshimu, huwezi kuondoka tu kama mwendawazimu hivi, si ndio? Kwa hiyo naamini kuna siku na nyinyi mtaacha uandishi wa habari. Kama nilivyowaambia, mimi niliacha kazi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo lazima tutengeneze maisha nje ya kile tunachokifanya. Niwaombe wachezaji wa Tanzania kupitia swali hilo, I'm ready kufanya nao kazi, kuweza kuwasaidia kuweza kuendelea kujikwamua kiumaskini. Of course sasa hivi wachezaji wa Yanga, Simba, niwaambie ukweli, wanalipwa vizuri. Sifanye mchezo nyinyi. Kwa viwango vya Tanzania miaka 5 nyuma, mchezaji sasa hivi net yake haipungui milioni 18 kuchangana na mabonus. Ni mshahara wa mkurugenzi wa benki huo, ndugu zangu. Mtu kaishia darasa la 5 lakini anakula milioni 10. Sio mchezo, kwa sababu ya miguu yake. Ni mkurugenzi mzima wa benki wanalipwa milioni. Kuna wanaolipwa mpaka, nakwambieni, katika viwango vya Tanzania mpaka milioni 16. Ndio. Dola 5,000, 6,000, 7,000 wanakula watu. Ni mishahara ya kawaida kwenye klabu za Simba na Yanga. Nadhani wanalipwa milioni wale? Hakuna, hakuna. Leo tunafasi sisi kuna wachezaji tunakaribia kumaliza nao mikataba. Ofa wanazokuletea sasa hii anakushinda hata Haji Manara huyu kufa mchezo. Swali lingine.